Kwenye mahusiano siku zote kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, lakini siku zote pia kwenye mahusiano yakiwa yanaanza mwanzoni kunakuwa kuna ahadi nyingi, mapenzi kede wa kede, lakini pia mahaba kama yote ambayo mnapeana, lakini ikifika hatua mkaachana ama mkatengana ama labda mkagombana kwa kitu chochote kile, mnafikia hatua mbaya sana, ikibidi hata watu wa karibu ambao hawajazoea situation kama hizo kudhani kwamba watu hawa hawatokuja tena kurudiana. E bana, hii ni Bona Story, mimi naitwa Saleh Classic. Amber Ruty na mumewe Davil wamekuwa ni wanandoa ambao wamepitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano yao mpaka kuoana. Hakuna ambaye hajui vitu ambavyo wamepitia watu hawa, lakini waliachana, zikaja story kubwa, walitapeliana sijui gari, ikaonyeshwa moja kati ya video clip inayomuonesha Amber Ruty anachukuliwa na polisi, walitoleana maneno ya kashfa, wakatoleana maneno ya nguoni. Kuna watu ambao walikaa upande wa Amber Ruty, lakini wengine walikaa upande wa Davil. Siku ya leo bwana, Amber Ruty ameichangamsha Insta na ameishangaza Insta baada ya kuposti picha ambayo inamuonesha yeye na Davil. Yeye kama Amber Ruty amekaa chini kwenye kiti, Davil yuko nyuma yake, then aliambatanisha na caption ndefu kweli kweli, ikiwa inamaanisha eti wamerudiana. Sio alikuwa anacheza na akili zetu hao. Basi bwana, Amber Ruty caption yake kaiandika hivi: kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa kutuunganisha tena, kwa kututoa mioyo ya kishetani na uadui usio na faida katika. Pia natakuwa sina moyo wa fadhila kama nikiacha kuzishukuru familia zinazotuzunguka wakiwemo wazazi pamoja na timu yangu ya Great Makeover TZ. Ukweli nafsi ilibeba mzigo mzito wenye maumivu, japokuwa nilijaribu kila siku kuonyesha hauna umuhimu wote kwenye maisha yangu, ila ukweli ilibaki pale pale kwamba mapenzi yametawala kwenye moyo wangu na wewe ndiye mtu pekee wa kunituliza. Mateso niliyopitia ni mfano wa mfungwa aliyehukumiwa bila kutajiwa siku ya kutoka kifungo. Wewe ndo mtu pekee uliyekesha usiku na mchana kupambana ili mimi niwe hapa nilipo leo, au kufanya hayo yote kwa sababu ya faida zako binafsi, ila uliamua kuwa mtu wa kipekee kwenye maisha yangu kiasi ambacho ulikuwa radhi wewe udharaulike, utukanwe, utengwe, ila utimize ahadi ya kunifanya niwe mwenye kutumia ndoto zangu. Upendo wako kwangu ulidhihirisha mbele ya kila kitu, ijapokuwa kuna wakati na kuwa mjeuri, msumbufu, sisikii, ila au kushindwa kuniongoza katika yaliyomo moyoni mwangu. Ni mengi kiasi ambacho naandika huku simu inaloa machozi. Mume wangu Davil, wewe ni mume bora na najivunia kuwa na wewe, na ninakuahidi kwenda kuwa mke mpya kwenye maisha yetu, kuanzia kitabia, utiifu na yote mema ipasavyo kuwa nayo mke bora. Kwa hakika bila uwepo wako nisingeweza kuendelea kuubishia moyo wangu. Niwashukuru kaka zangu Shilawadu kwa kujaribu mara kadhaa kutukutanisha na hatimaye kutupatanisha tena. Soudy Brown, katika ushauri wako nimeufanyia kazi na umefanya jambo ambalo limeenda kuwa tiba kwenye moyo wangu. Davil TZ, na kupenda mume wangu, nimeyapokea upya mahusiano yetu. Tumuombe Mungu atuepushie husda, mikosi na kadhalika. Ujumbe mkubwa ambao unahisia lakini pia unaonekana kwamba umeandikwa kutoka kwenye dhati ya moyo wa Amber Ruty, ikiwa inamaanisha kwamba tayari amerudiana bwana na Davil. Bana, lakini tulitafuta sana comment ya Davil, labda angeweza kujibu chochote kuhusiana labda na ujumbe mkubwa ambao mke wake ameuandika, lakini bwana jitihada hazikuzaa matunda. Tukapita kwenye peji yake ya Instagram, naye Davil labda pengine naye amemjibu, ikawa kimya. Tumemtafuta kwenye simu, lakini nayo pia ikawa kimya. Hatukuishia hapo bwana, Amber Ruty naye si yupo, alafu na sisi tunataka kujua mambo yote yanavyoenda. Tukamtafuta sasa Amber Ruty, tukataka kumuuliza, umeandika ujumbe mrefu ikiwa inamaanisha kwamba mmerudiana na Davil, na picha ambayo mmeweka Ni picha mpya kiukweli, inawezekana pengine kuna namna moja ama nyingine ya kupelekea mkarudiana, lakini sisi tunataka kujua sababu iliyopelekea mkarudiana na mume wako ni ipi?
Ya kwanza kabisa niweze kusema kwamba mimi na mume wangu tulifunga ndoa, kwa hiyo talaka haikutimia. Hiyo ni moja wapo, ni sababu kubwa ambayo mimi imenishinda kwamba sikuweza kuachana naye kabisa, kwa sababu ni bado mume wangu. Cha pili, nimejifikiria kwamba mimi na yeye tumetoka mbali sana, tumefanya mengi, japokuwa kuna mapungufu. Yeye ana mapungufu yake, lakini ana mema yake, na mimi pia na mapungufu yangu, lakini nina mema yangu ambaye anajua yeye. Kwa hiyo nimeona binadamu hatujakamilika, hata kama nitakuwa na yeye nimeachana naye nitampata mwingine akawa sio chaguo langu, yani akawa sio ni mtu muhimu sana, ni kama nilivyotegemea, ni kama alivyokuwa Davil. Kwa hiyo nimeona bora nimrudie yeye, tuendelee kuishi, tugange yajayo, tuache yaliyopita.
Amber Ruty wewe kweli, wakigombana chukua jembe ukalime, na wakipatana chukua kapu ukavune. So hatukuishia hapo. Labda Amber Ruty, kwa kipindi ambacho ulikuwa mbali na mume wako, vitu gani ulimiss kutoka kwa Devil?
Ya, kuna vitu vingi ambavyo vilinivutia kwake. Nikiwa nakumbuka kwamba nikiwa na yeye kuna vitu vinakuwa vina double cross. Yeye anakuwa kama mshauri kwangu, ananipeace kama mke wake kwamba da, mke wangu hii itapita, cool down. Yaani ni hivyo, ananisihi, ananiweka katika mstari ambao ulionyooka, ambaye naweza kuwa kama mwanamke bora, sio bora tu mwanamke. Ananipa respect kama mke wake na mimi najivunia kwake. Kwa hiyo nilivikumbuka sana nilivyokuwa peke yangu nikipata matatizo na kukosa mshauri. Ndio japo kuwa wazazi wangu wananishauri, lakini hafanani na mume ukiwa naye ndani.
Ah, ebana we, vitu hivyo ndo ulimisi eh? Sasa nakumbuka mara mwisho wakati nazungumza na wewe uliniambia kwamba Devil sijui hana future ya maisha, lakini pia ni chizi ngono kila muda anataka. Je, umejipangaje kwa mrejeo mpya huu wa mapenzi na yeye ni chizi ngono?
Na ndio maana nilisema kwa sasa tunaganga yajayo. Kwa hiyo yaani siwezi kusema kuhusu kuzungumzia kuhusu yaliyopita. Sasa mimi na mume wangu tumekuwa watu wapya, tunaganga yajayo, hatufikirii yaliyopita.
Ah, si hatuna cha kuongeza bwana, mwenyewe ndo ulijimaliza na hapa nao unajipamba. Haya, cha mwisho ambacho unamwambia Devil, labda kwa sababu sasa mmerudiana na mmekuwa wapya kama mlivyosema, mnataka kuganga ambayo yanakuja, unamwambiaje Devil?
Ya, namwambia nampenda sana mume wangu, naomba mimi na yeye tusikilizane, tuwe wapya, tuzidishe upendo, upendo wetu wa zamani yani uwe mara tatu yake. Yani tupendane, tusisikilize ya watu, tusisalitiane. Nampenda sana mume wangu.
E bana, mimi sina cha kuongeza, yote kwa yote ameyamaliza mwenyewe Amber Ruty kama ulivyomsikia. Hii ni Bona Story, tunakuletea zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Saleh Classic aka Mr Story.